Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na rehma mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu Albalaghatu Alwadihatu. Kitabu hiki kimeandaliwa na watu wawili wanachuoni kama tulivyoeleza hapo kabla, na leo tunaanza amma albalagha, ama maneno ya balagha, fahiya ta'diyatu almaana jalili. Wanatuambia wanachuoni hao kwamba balagha nayo ni kuleta maneno yenye maana mazuri, maneno yawe na maana mazuri, wadhihan bi'tibar, kwamba maneno hayo yawe wazi kwa kuzingatia sahiha fasiha, kwa hali iliyokuwa sahihi na pia fasaha. Laha, yawe ndani ya hayo maneno ufasaha wake, fi nafsi atharu khalal, katika nafsi yenye athari yenye kufahamika. Ma'mulaimatu, pamoja na kusuhubiana hayo maneno au kulazimiana na hayo maneno, kullu kalamin, kila maneno, lilmuwattini alladhi yuqalu fi, katika zile sehemu ambazo zenye kusemwa ndani yake. Wal ashkhasu, na watu, alladhina, wale ambao, yukhatabuna, wenye kusemeshwa hayo maneno. Kisha wanachuoni wetu wakaendelea kutueleza falaisati albalaghatu, kwamba hakuna ndani ya balagha kabla kulla shay'in, kabla ya kila kitu, illa fannan min fununi, isipokuwa hiyo balagha ni fani miongoni katika fani ya atamidu ala safai alistidadi, kwamba hiyo fani hutegemewa juu ya sifa pamoja na maandalizi alfitri ya kimaumbile, wadiqatu na undani, idrakul jamali, kudiriki kitu au kudiriki mazungumzo kwa uzuri, watabayunu, pamoja na kubainisha alfuruq alkhafiya, kwamba utofauti ambao uliojificha baina sunufi asaliba, miongoni katika tunzi mbalimbali ambazo zilizowekwa. Wakaendelea watunzi wetu kutuambia walilmaranati yadun, na kutokana na majaribio yenye kutia nguvu, la tujhadu, kwamba hapapingiki hilo, fi takwini dhauqi fanni, katika kutengeneza kuonja ladha ya fani, bimaana kwamba anayesoma lazima apewe majaribio ya hayo au hizi fani vile alivyosoma na kuona jinsi gani ameelewa. Na akaendelea watunzi wetu kutuambia watanshit, na kuleta uchangamfu juu ya hayo majaribio almuwahabu, kwa hali ya pupa, alfatira, kwa mwanafunzi aliyechoka. Wala budda litalib, na hapana budi kwa kila mwanafunzi, ila janibi dhalika, kujiweka pembezoni juu ya jambo hilo, min qiraati taraifi aladab, kusoma zile vitabu ambavyo vinazungumzia masala mazima ya adab. Kisha wakaendelea watunzi wetu baada ya kumnasihi mwanafunzi waliposema litalib ila janibi dhalika min qiraati taraifi aladabi, kwamba mwanafunzi anapaswa ajiweke pembezoni mwa kusoma vitabu vile vinavyofundisha masala mazima ya adab. Baada ya hapa mwanafunzi huyo watamallui, na kujiongeza na kujizidisha katika kusoma kwake, Min namirihi, katika ule mto wake, alfayaf, ambao umejaa maji mengi. Anapaswa, haya maneno ni maneno ambayo yana mnasihi kila talib asitosheke na ilmu aliyokuwa nayo, hata kama kubwa kiasi gani, anapaswa afanye jitihada aongeze katika ilmu yake. Na kadhalika akaendelea kusema wanaqdi athar, na atie dosari huyo mwanafunzi aladabiyati, kutokana na vile vidabu vya adabu, walmawazinatu, pamoja na kuweka mizani bainiha, kati ya hizo vitabu vinaozungumzia adab. Wa an yakuna lahu min athiqati binafsihi, na awe kwake yeye kwa kutia huko dosari na kusubiana na vitabu hivyo vya adab, ili awe mtu thiqa binafsihi, yeye mwenyewe katika nafsi yake, ma yadfa'uhu, kile ambacho anachokitoa, ila alhukmi bihusni ma yarahu husnan, kwamba kile anachokiona kwa uzuri, ma yarahu, na kile ambacho anakiona husnan, kwamba ni kizuri, kwamba elimu yake kwa kupitia kwake na kusoma kwake anakiona hiki ni kizuri kwa kutia dosari, au ima kwa kukiona hiki ni kizuri kwa vile elimu yake inavyompeleka. Wayuqbih, pamoja na kutia dosari, ma yauduhu qabihan, kile ambacho yeye anakihesabia kwamba hiki ni kibaya.